Ya watu ambao wanasimamia mitandao ya Alikiba, Kapasta for real, yuko hewani hapa, ameniambia mwanangu, we wacha nikwambie kidogo.
Ndio.
Bana Kapasta, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje sasa?
Bana unyama sana. Bana, story ni nyingi sana kuhusiana na kudukuliwa hii akaunti ya Alikiba na tajiri namba 2 duniani. Mpaka sasa mmefikia hatua ipi? Unaweza ukatuambia kwa ufupi?
Akaunti itarudi. Au waga wanafanyaga na jamaa wanakuwaga sasa hivi nahisi wanafanya biashara na Google.
Oh.
Sasa unajua kinachotulimit, tunatumiaga Gmail za tunatumiaga hizi Gmail au tunatumia akaunti za Google. Google ndo YouTube wenyewe, kwa sababu ukiwa na Gmail ndo unakuwa na YouTube.
Yeah.
Kwa hiyo tumekuwa tukitumia, unajua hatuna mikataba na Google. Yaani hauna wewe mkataba na Google. Hata sasa hivi nadhani una email yako hapo, tukikwambia mkataba wako ni upi inakuwa kipengele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo sio kwa Alikiba tu, kimetokea kwa Christian Bella, kimetokea kwa baadhi ya wasanii kama Barnaba amekosa access ya kuingia kwenye akaunti yake. Akaunti baadhi za wasanii zimekuwa hacked. Na hii tabia imekuwa ikijirudia sana kila mwaka. Tumeona mwaka jana Diamond aliweza kuchukuliwa naye kina Mbosso. Kwa hiyo jamaa wanafanya biashara Bitcoin, ni kama hali za online tunajuaga kama mnazifahamu. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kama ni PlayStation, tajiri mhusika mwenyewe kama alikuwa na launch yake.
Yeah.
Sasa tumejaribu kuwasiliana na Google, tumeshakamilisha taratibu, akaunti tayari itarudi tu anytime, na itarudi na video zake vile vile, kwa sababu sio kama imehakiwa, kama kuna mtu alikuwa anajua password ya msanii ni no, kwa sababu Ali ni msanii mkubwa, akaunti yake ina security nzuri tu. Ni hackers wenyewe, ni server za Google hizo, watu wa ni biashara wametoa hela kuweza kutangaza kitu chao. Sababu jamaa jana huyo tajiri ni tajiri pia ya Twitter alikuwa live karibia masaa, alikuwa live nadhani, alikuwa live kaka kama saa 8.
Elon Musk. Yeah.
Mm.
Baada ya kumaliza live akaunti kuna muda ilirudi, video zake za Ali zikawa zimerudi, baadaye akaendelea tena na live, ndio akakaa mpaka usiku.
Tangaza biashara.
Kwa hiyo ametukera kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tumerelease kazi mpya On Fire inafanya vizuri. Kwa hiyo hatuko kwenye hali nzuri kama management, kama uongozi. Kwa hiyo tunajaribu kuliweka sawa, nadhani mashabiki wa Ali wawe tayari, anytime content zote zitarudi na tutaendelea kuna kazi fresh.
Bana poa sana Kapasta for real kwa support yako. One love.
Asante.
Nadhani hii tumekata kiu ya mashabiki wa Ali. Yes, ni Tesla nilikwambia na anafanya mara nyingi na alifanya pia kwenye moja ya video ya mwanetu mmoja.